Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wa sallallahu wasallama ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ba'd. Naam, wapenzi watazamaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biaunillahi alkarim tutazungumzia hatari za jinnu qarin na tiba yake. Hatari za jinnu qarin na tiba yake. Taib, wanasema wanawachuoni, likulli insan qarinu min aljinni yuladu ma'ahu. Wanasema kila mtu, likulli insan, kila mtu, qarinu min aljinni yuladu ma'ahu, ana rafiki wa kijini huzaliwa pamoja naye. Kila mtu ana rafiki wa kijini huzaliwa pamoja naye. Naam, na wanasema wa huwa ala suratihi, na huyu qarinu huwa katika sura yake, yani hufanana na yule mtu aliyezaliwa, sura zao zinakuwa zinafanana. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, ma minkum min ahadi illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaika. Mtume anasema hakuna yoyote kati yenu ama miongoni mwenu, ma minkum min ahadi, hakuna yoyote miongoni mwenu, illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinni, isipokuwa amewekewa rafiki yake katika majini, wa qarinuhu, na rafiki yake, min almalaika, katika malaika. Yani kila mtu anapozaliwa basi huwekewa rafiki wa kijini ambaye huyu kazi yake ni kumpotosha, wa qarinuhu min almalaika, na rafiki yake katika malaika ambaye huyu malaika kazi yake yurshiduhu, ni kumuongoza huyu mwanadamu katika mambo ya kheri. Na masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa iyyaka ya Rasulallah, hata wewe ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala unaye rafiki wa kijini na rafiki miongoni mwa malaika? Mtume akasema wa iyaya. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wa iyaya. Mtume akasema hata mimi ninaye, illa anna Allaha aanani fa aslama, isipokuwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amenisaidia mimi, rafiki yangu katika majini amesilimu, bimaana ni Muislamu. Hadithi hii ndugu zangu watazamaji, rawahu Muslimu, imepokewa na al-Imamu Muslimu. Taib, na wanasema wanawachuoni, walqarinu mulazimu lilinsan almuakkalu bihi. Wanasema na huyo qarin hulazimiana, huwa pamoja na mtu ambaye amewakilishwa kwake, aina makana, popote alipo. Yani qarinu popote ulipo na yeye yupo. Ukiwa harusini na yeye yupo hapo hapo, ukiwa misibani na yeye yupo hapo hapo, ukiwa chooni na yeye yupo, ukiwa chumbani na yeye yupo, ukiwa sebuleni na yeye yupo, ukiwa jikoni na yeye yupo. Yani ni mulazimu lilinsan almuakkalu bihi aina ma kana. Na wanasema wa ya'lamu kullu ma ya'lam, na anayajua huyu qarinu kila anayoyajua. Yani kila ambacho unakijua wewe na yule rafiki yako katika majini anakijua. Wayajhalu ma yajhaluhu, na yale ambayo wewe hauyajui na huyu rafiki yako katika majini hayajui, na huyu rafiki yako katika majini hayajui. Taib, sasa wanasema wanawachuoni dalili za mtu aliyeingiwa katika kiwiliwili na huyu qarin, wanasema dalili ya kwanza kabisa ni kupenda maasiya, kupenda maasiya kama zinaa, ulevi, matusi, ugomvi. Yani ni jini ambaye humfanya mwanadamu kupenda maasiya. Ndio utasikia mtu anasema mimi napenda ugomvi kuliko kula, kwa sababu ya karinu. Yani karinu anamfanya huyu mtu apende ugomvi, apende maasiya, apende zinaa, apende matusi, apende kamari na mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya mtu aliyeingiwa na jinnu qarin, wanasema wanawachuoni, ni kupenda maasiya. Taib, dalili ya pili wanasema kupenda vitendo vya kinyama. Katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinnu qarin ni kupenda vitendo vya kinyama. Mathalan, leo hii utasikia kuna baba anatembea na binti yake, au kuna mama anashiriki mapenzi na mtoto wake wa kiume. Yani ni vitendo ambavyo vya kinyama. Sasa dalili ya pili wanawachuoni wamesema kupenda vitendo vya kinyama ni miongoni mwa dalili za mtu aliyeingiwa na jinu qarin. Taib, dalili ya tatu anasema kuwa na hasira mara kwa mara, yani aktharu min marra, aktharu min marra, kuwa na hasira mara kwa mara, yani jambo dogo, kosa dogo, basi wewe unalifanya kubwa na hasira zinakujaa. Basi hii ni katika dalili za mtu ambaye ameathirika ama ameingiwa na jinu qarin, ambayo hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne wanasema wanawachuoni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinu qarin ni kuchukia ibada. Ukimwona mtu anachukia ibada kama swala, funga, sadaka, hija, au kusoma Qur'an, basi ni miongoni mwa dalili za mtu ambaye ameingiwa na jinu qarin, kuchukia ibada. Kuchukia ibada ni miongoni mwa dalili za mtu aliyeingiwa na jinu qarin. Taib, dalili ya tano anasema kuhisi kuna mtu anakufuata, ukigeuka humuoni. Yaani ukitembea hivi unahisi kuna mtu anakufuata, ama ukilala unahisi kuna mtu umelala naye, lakini ukigeuka humuoni. Hiyo ni dalili ya tano katika dalili za mtu aliyeingiwa na jini qarinu. Taib, dalili ya sita wanasema wanawachuoni ni moyo kwenda mbio kama mtu mwenye presha. Moyo kwenda mbio, yani khifqanu fil qalbi, moyo kwenda mbio, khifqanu fil qalbi, kama mtu mwenye presha. Lakini ukienda kupimwa hospitali, madaktari wanakuambia hauna presha, hauna presha. Basi ukijiona una dalili kama hiyo, ujue ndugu yangu mtazamaji, una shida, una tatizo la jinu qarin katika kiwiliwili chako, moyo kwenda mbio kama mwenye presha. Taib, dalili ya saba wanasema wanawachuoni ni mwili kushika moto, mwili kushika moto, hasa miguu na mikono au mwili mzima, lakini haswa inakuwa ni miguu. Unakuta miguu imeshika moto au mikono imeshika moto au mwili mzima umeshika moto. Wanasema wanawachuoni hiyo ni dalili ya saba miongoni mwa dalili za mtu aliyeingiwa na jinu qarin. Wanasema dalili ya nane, kushtuka mara kwa mara usingizini. Kushtuka mara kwa mara, yaani ukilala dakika 15 umeshtuka, ukilala nusu saa umeshtuka, ukilala dakika 7 umeshtuka. Kushtuka mara kwa mara usingizini, yani mpaka inafika asubuhi wewe umeshashtuka zaidi ya mara 7 mara 9. Yani ukilala kidogo unashtuka, ukilala kidogo unashtuka. Wanasema hiyo ni miongoni mwa dalili za mtu aliyeingiwa na jinu qarin. Taib, dalili ya tisa ama tisia, wajisemea watu wa Kenya, wanasema dalili ya tisia ni kujihisi kizunguzungu mara kwa mara, aktharu min marra bal marati kathira. Wanasema hiyo ni dalili ya tisa miongoni mwa dalili za mtu aliyeingiwa na jinu qarin, kujihisi kizunguzungu mara kwa mara. Na dalili ya 10 wanasema ni kuhisi uzito wa mwili, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, yaani mwili wa kwako mwenyewe, lakini unajihisi mwili wako ni mzito kama mtu aliyebeba mzigo labda wa kilo 25 ama kilo 50 ama kilo 100. Kujihisi uzito wa mwili, mwili wa kwako, lakini unajihisi mwili wako ni mzito. Wanasema wanawachuoni hiyo ni dalili ya 10 miongoni mwa dalili za mtu aliyeingiwa na jinu qarin. Sasa hatua za kumtoa jini huyu ni mbili. Hatua za kumtoa katika kiwiliwili ni mbili. Hatua ya kwanza, unatakiwa ujisomee ruqya ya kisheria. Kama unaweza kusoma Qur'an, basi unatakiwa ujisomee ruqyatu shar'iyya, ujisomee ruqya ya kisheria. Na kama huwezi kujisomea, basi utafute wataalamu wakusomee ruqya ya kisheria. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kumtoa. Taib. Hatua ya pili wanasema ni kutumia dawa, ni kutumia dawa za kupaka na kuoga. Ukitaka umtoe karinu, jinu qarin katika mwili wako, unatakiwa utumie dawa za kupaka na kuoga. Na alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu Imam Shabani Ramadhani Mponda nimewaandalia dawa inaitwa Swiha, kwa sababu Swiha ipo ya kuoga, ipo ya kupaka na ipo ya kunywa. Na dawa hii ni kiboko ya majini wakaidi, ni kiboko ya uchawi, ni kiboko ya hasad na ni kiboko ya vijicho vyenye madhara. Kwa hivyo nimewaandalia dawa hiyo. Kwa mahitaji nipigie 0652286323 au nipigie 0757 510 973 au nipigie 0696 0696 103 817 kwa mahitaji ya visomo, kwa mahitaji ya rukia za kisheria, kwa mahitaji ya dawa, nipigie namba hizo ndugu yangu mtazamaji, ili tuweze kusaidiana. Na wallahu taala a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.